Baadhi ya wanasiasa wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Kiambu wamesifia maazimio ya kikao cha kuangazia makuzi ya uchumi kilichoandaliwa na naibu wa rais William Ruto katika eneo hilo hapo jana. Viongozi hao waliokuwa kwenye eneo la Limuru walisema mbinu za ufufuzi wa uchumi zilizopendekezwa na mrengo wa Kenya Kwanza zitasaidia kuinua maisha ya wakazi wa Kiambu pamoja na kuimarisha biashara baina ya kaunti za eneo la Mlima Kenya. Hapo jana, naibu wa rais aliongoza kikao cha kiuchumi katika eneo la Kiambu ambapo aliahidi kupunguza gharama ya kuzalisha maziwa, kahawa na majani chai pamoja na kufufua viwanda vilivyokwama katika eneo hilo. Tazama.
People who are importing milk here and people who are growing soya somewhere else, but we have not connected them as an economy. You find people who find it easier to trade with Uganda because they're nearer to them, as opposed to trading with someone in Nyeri because the economy is disjointed. That is a synergy we want to create, and that is a synergy we are talking about, and that is a synergy that is created by that economic forum. That economic forum has people sitting, it has a secretariat that is now listening, has gone to Embu, listen to the people of Embu, listen to the people of Nyeri, listen to the people of Murang'a, Kiambu, like that, and then come together and put all these things together and see where we converge and where our economies and where our interests and our strengths converge as counties, so that now there's interdependency between. It's not magic, by the way. There's no magic that we are promising to do. No, it's just bringing people together and telling them, you can do this, you can grow feeds, you can help grow feeds, you can help produce milk.